Mbunge Murji alifikishwa mahakamani hapo akiwa kwenye gari ndogo aina Land Rover la polisi chini ya ulinzi mkali wa askari wenye silaha na mbwa, ambapo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Bibi Bines Limo, Murji alisomewa shtaka moja akidaiwa mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu eneo la Libula alifanya kosa la jinai la kuchochea watu kufanya makosa kinyume na kifungu cha sheria namba 390 iliyorekebishwa mwaka 2002. Kwenye kesi hiyo mshtakiwa alipewa dhamana, lakini akashindwa kutekeleza sharti moja la kuwasilisha mahakamani hati ya kusafiria na hivyo kurudishwa rumande hadi tarehe 12 mwezi huu kesi itakapotajwa tena. Aidha, mashtaka mengine aliyotajwa ni kutakiwa mdhamini mwenye nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 20 na kutoruhusiwa kufanya mkutano bila kibali cha kamanda wa polisi. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa mbunge huyo Samuel Milanzi amesema mbunge bado kamatwa alihojiwa na polisi kwa masaa kadhaa, na hivyo amewataka wananchi kwa watulivu na kuiachia mahakama ifanye kazi.
Ishu kubwa ni kwamba amehusishwa na swala zima la machafuko ambayo yametokea hapa Mtwara kuhusu swala zima la gesi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaomba tu wana Mtwara wawe wavumilivu, watulie, tuache vyombo vya dola vifanye kazi yake.
Aidha, baadhi ya watu wachache wa mji wa Mtwara waliofika mahakamani hapo, akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Pentekoste Hassan Mtiko na ndugu wa watuhumiwa 91 waliofikishwa pia mahakamani kwa ajili ya dhamana, walieleza kusikitishwa kwao na ulinzi mkali wa jeshi la polisi, huku wakishauri mazungumzo yatumike kati ya serikali na wananchi kumaliza mvutano juu ya swala la gesi.
Kwamba tulikuwa tunategemea leo au vijana wawepo nje wapatiwe dhamana, na hata hivyo ukilinganisha, tuna mwakilishi wetu wa jimbo la Mtwara mjini ambaye ni mwakilishi wa wananchi, na yeye tulitegemea kwamba awepo nje, kwa sababu kuwepo kwa hawa watu ndani bado tutakuwa tuna haki zetu zile zinaonekana bado sio mzuri, na itaonekana kama tumekwenda kinyume na utaratibu huu. Lazima wale wanavyowekwa ndani, inawezekana wanawekwa, lakini bado wananchi hawajajua wanawekwa kwa sababu ya nini.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.